Kwa majina naitwa Isaac Mwaipopo, ni wakili wa kujitegemea, nipo hapa Dodoma mjini. Nimelisikia swali lako vema kuhusiana na utani wa jadi, ukimaanisha vilabu vinavyotaniana hasa Simba na Yanga. Kijumla hakunaga haki isiyokuwa na mipaka, au hakuna kitendo chochote binadamu anaweza akafanya kisikose mipaka, aidha ni ya kisheria au kitamaduni au kimaadili. Kwa hivyo utani wa jadi una mipaka yake, na mipaka hiyo haitakiwi kuvuka na kusababisha kitu kinaitwa defamation au kumdhalilisha mtu katika njia ya maandishi au katika njia ya mdomo.
Inapotokea kwa mfano kati ya hawa wanaojiita watani wa jadi, mashabiki wa hivi vilabu ama viongozi wa hivi vilabu ama wasemaji, maafisa habari, sasa hivi tumeshuhudia wamekuwa wakiingia kwenye kadhia mbalimbali za kushtakiwa. Inapotokea mmoja kati yao amevuka mipaka ya utani wa jadi, kuna hatua zozote za kisheria anaweza akachukuliwa pengine?
Labda nielezee kwanza mfano wa kuvuka mipaka. Mfano mtu anaweza akatoa maneno ya utani akasema washabiki wote wa Simba ni wapumbavu. Sasa utani wa namna hii mpaka inabidi ukaonyeshe wewe kama mashabiki wote wa Simba wanasema wapumbavu, inabidi ukaonyeshe wewe mwenyewe binafsi utaenda kushtaki umeathirika vipi, kwa sababu hujataja jina, amesema tu mashabiki, si ndivyo? Kwa hiyo kuna utani wa namna hii unabaki kidogo sio ule wa kwenda kuvunja utu wa mtu. Lakini sasa kuna mtu anavuka mipaka, anaenda kumtaja mtu binafsi na kutaja mambo ambayo yanadhalilisha utu wake, au yanadhalilisha familia yake, au yanamdhalilisha mke wake, yanaacha ile dhana ya mpira na timu na timu. Sasa anamfuata yeye binafsi, yeye na maisha yake, yeye na mke wake, yeye na watoto wake. Sasa nadhani tumeiona mfano hata kwa wanasiasa. Wanasiasa unaweza wakakosoana jukwani katika namna ambayo haigusi familia yao, lakini unapoenda kuharibu utu wake na kumdhalilisha yeye binafsi au mke wake au watoto wake, mtu yoyote ambaye amedhalilishwa katika namna hiyo moja kwa moja anaruhusiwa sasa kwenda mahakamani. Mfano tunaona Mheshimiwa Membe aliendaga mahakamani na mahakama ikaona kweli utu wake ulikuwa umetwezwa kwa namna moja au nyingine, na akaambiwa alipe kiasi cha fedha. Kwa maana hiyo hata katika swala la utani wa jadi, swala hili ndio lielezea linaendana vivyo hivyo.
Tumeshuhudia pia hawa mashabiki pamoja na wasemaji wao wanapokuwa wametokea kuzindua jezi mpya, aidha inakuwa ni wasemaji ama mashabiki, kuna ile hali ya kutaniana na kukosoana kuhusiana na ubora wa jezi zao. Sasa inapokuwa inatokea hivi, pengine haya yanakuwa ni makosa na anayetakiwa kwenda kushitaki sasa kutokana na kosa ambalo limefanyika ni nani, kama litakuwa ni kosa?
Swali zuri. Nadhani katika kila jambo linalotendeka inategemeana na sheria iliyopo katika nchi hiyo inatamka kwamba jambo fulani ni kosa. Kwa maana hiyo kitu kama ni kosa huwezi ukakifikiria kwamba hichi kitu ni kosa. Lazima kuwe kuna kanuni au kuna sheria inakataza. Kwa hiyo ukiangalia masuala ya utani na vitu vingine ambavyo vinafanana na hivyo, kuna sheria ambayo inaitwa sheria ya madhara au tort, sheria ambazo tumerithi kutoka kwa Waingereza, na kuna madhara mbalimbali. Sheria za madhara zipo za madhara ya mwili, zipo madhara ya kwa maana ya wanasema psychological torture, pengine mtu kapata madhara ya kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo makosa haya ndiyo yatakayotuonyesha, sheria hizi ndio yatakayotuonyesha kwamba utani wa namna hii ni kosa, umedhalilisha utu wa mtu. Kwa maana hiyo, katika hali ya kawaida ya utani wa kutania na jezi kwamba jezi hizi mbovu, anafananisha na kitu hiki na hiki, sidhani kama inadondokea katika masuala ya defamation hizo, kama hiyo kesi ndio kwambia hizo kesi za madhara. Na defamation inaweza ikawa wanasema libel au slander, kwa maana kwamba maandishi au maneno, kama akiwa kwenye maandishi au akiwa kwenye maneno, yote yanakuwa ni ushahidi kwamba mtu amedhalilishwa. Sasa utani unaosemea wa jezi, utani unaosemea ba kiwanja, hivi vilabu wana viwanja let's say ya Jangwani, wakatania kimejaa maji, wakatania wanavyoweza wao, as long as unatania kikundi cha watu kwa ujumla wake, mara nyingi sio kosa, labda maneno yavuke mipaka. Sasa yanaweza kavuka mipaka yakaonyesha ubaguzi, ubaguzi uwe ni wa rangi, uwe wa jinsia, uwe wa nini, hauruhusiwi katika nchi yetu, inaweza ikawa kosa. Au ukaenda ukamdhalilisha moja kwa moja kiongozi au familia fulani moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani mipaka yake sasa umeielewa vizuri kwamba tania unavyotania, ila usiende usimguse mtu personal, yeye mwenyewe moja kwa moja, kwa kumdhalilisha utu wake, kwa kumbagua na kwa kumfanyia vitendo vingine ambavyo Sheria yoyote inakataza.
Tunafahamu hivi vilabu vina kampuni ambazo zinawasimamia kwenye uzalishaji wa jezi. Inapotokea kwamba mashabiki wanasema kwamba jezi zenu mbovu, mashabiki wa timu A ama timu B wanasema kwamba jezi zenu ni mbovu, vipi kwa upande wa yule ambaye ni amepewa haki ya kuzalisha jezi na kuzisambaza ama msambazaji wa hizo jezi, anaweza kaashitaki pengine kama ni msemaji wa klabu ama ni mashabiki kwa madai kwamba pengine anaharibiwa brandi yake na biashara yake?
Kwa kweli kama nilivyoeleza misingi ya kuishtaki kwenye kesi za namna hii, ni vigumu sana kushtaki, na hata uiombe serikali kusaidia itakuwa ni vigumu. Cha muhimu cha kufanya ni wewe kutoka kwenye jamii na kuelezea kwamba namna ya jezi ulivyozalisha zina ubora. Yaani ni wewe mwenyewe kujitetea sasa, kwa sababu kuna mfano ulitokea huko nyuma, hizi sandals za lebo watu walikuwa wakitaniwa sana wakivaa zile lebo. Sasa kila mtu akivaa ikaonekanika ni utani mkubwa sana. Japo ni vizuri na watu walishaanza kuvivaa kwa wingi. Mwisho wa siku kile kiwanda kilifungwa kwa sababu kilikosa soko. Sasa ni wajibu wa afisa masoko wao kutoka na kuitetea bidhaa yake na pengine kutafuta watu kupromote kama mastaa. Maana kitu watu ambao ni maarufu wakivaa wakakipromote, mara nyingi kwenye jamii kinakuwa kinapokelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni kazi ya maafisa wa masoko kuja na mbinu mbadala ya kuweza kuitetea bidhaa. Kwa hiyo sidhani kama utani wa namna hiyo unaweza ukachukua uzito mpaka ukaenda mahakamani, na ndio maana sidhani kama umewahi kuona kesi yote na hiyo imefika mahakamani.